Mheshimiwa Kasalali Mageni, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Bodaboda maeneo ya vijijini ndio chombo kikuu cha usafiri kinachotumika kubeba wagonjwa kuwapeleka hospitali. Na ili mgonjwa abebwe kwenye bodaboda inabidi abebwe mishikaki, awepo mtu wa kumshikilia. Lakini sheria ya usalama barabarani inazuiwa. Nini inazuia jambo hilo? Nini tamko la serikali juu ya watu wa vijijini wanaotumia bodaboda kupeleka wagonjwa hospitali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kiukweli ni hatari sana watu kutumia bodaboda kwa utaratibu wa mishikaki, na kwa mujibu wa sheria ni hatari kwa usalama wao na maisha yao. Na nikiwa naibu waziri kwenye wizara yenye dhamana ya usalama wa raia na mali zao, siwezi kutoa kauli ya kuhalalisha jambo ambalo linaweza likahatarisha usalama wa maisha ya wananchi wetu. Ushauri wetu Mheshimiwa Spika, kama wanaona bodaboda ni chombo, kwa sababu ina magurudumu mawili, tunaweza tukashauri wakatumia chombo kingine cha magurudumu mawili kama baiskeli kuliko kutumia bodaboda ambayo katika kubadili gia hawa wawili wote wanaweza kukuta wamedondoka na wakaathirika kiafya kinyume cha matarajio ya ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nishauri tu kwamba tuendelee kuimarisha maeneo yetu, na kwa namna ambavyo nchi yetu inazidi kuimarika, bila shaka muda mfupi ujao maeneo mengi yatakuwa na usafiri. Kwa mfano gari za michomoko ziko mpaka vijijini, japo haziruhusiwi kubeba abiria, lakini tumezivumilia kwa sababu ya mazingira yale. Lakini kwenye bodaboda ni hatari Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuruhusu jambo hilo.
Kwenye baskeli ni sawa?
Mheshimiwa Spika, nimesema baiskeli kwa sababu ya mwendo wa baiskeli, lakini kiti cha baiskeli tabeba mtu mmoja tu. Mwendo wake ni mdogo, anatumia nguvu kazi ya yeye mwenyewe, lakini bodaboda ni mashine, ni engine. Sasa ile ni hatari kwa sababu ya ule mwendo wake na kadhalika. Baiskeli kumbeba mgonjwa kwa ndio usafiri tumekuwa tukitumia maeneo mengi ya vijijini, tumetumia baiskeli za kwenda taratibu, lakini hii ya bodaboda ni hatari, hata si kwa mgonjwa, hata wazima tunawashauri wasitumie usafiri huo kama mishikaki.
Mimi nitaka kuelewa tu sehemu ndogo, yaani kwamba kwenye baskeli yule anayeendesha baskeli akibeba watu wawili zaidi ni sawa?
Ndio Hapana, hapana. Kusudio langu abebe mtu mmoja na kile kiti kina uwezo wa kubeba mtu mmoja mwendo wake. Mheshimiwa Spika, ndo nilisema kwa sababu ya tahadhari anayosema Mheshimiwa mbunge kwamba mgonjwa anatakiwa apate mtu wa kumsupport. Kwa mwendo wa pikipiki hilo haliwezekani, lakini kwa baiskeli mwendo ule ni mdogo. Familia nyingi zimekuwa zikibeba watu wao kwa utaratibu wa baiskeli na wanafika, lakini sio pia mshikaki, kwa sababu hata kile kiti hakiwezi kubeba mishikaki.
Haya, asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.
Mwongozo wa Spika.
Mheshimiwa Kasalali Mageni.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 76. Hapo awali nilipata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kuhusu msimamo wa serikali juu ya utumikaji wa chombo cha usafiri aina ya bodaboda katika kubeba wagonjwa hasa kwenye maeneo ya vijijini. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, bodaboda ni chombo ambacho kinatumia magurudumu mawili na mgonjwa anapokuwa anapelekwa hospitali mara nyingi katika hali zoofu huwa anahitaji kuwa na mtu nyuma wa kumshikilia, na katika sheria zetu za usalama barabarani hicho kitendo kinaitwa mshikaki. Kwa nilitaka kufahamu msimamo wa serikali juu ya kusaidia wagonjwa wetu ambao ni lazima wafanye hivyo ili wakapate huduma za hospitali, lakini katika majibu yake Mheshimiwa Waziri akawa ameshauri tutumie baskeli ambacho ni chombo cha kizamani zaidi na kinakwenda polepole zaidi, kwa inaondoa ule uharaka na umuhimu wa kumwaisha mtu hospitali. Na niliomba msimamo wa serikali kwa sababu watu wengi wa vijijini, Mheshimiwa Spika, chombo ambacho kinaokoa maisha yao kwa sasa wanapougua ni bodaboda, lakini wakiwa wanaenda hospitali wakakutana na polisi inakuwa ni mushkeri na wanapata matatizo makubwa ambayo wakati mwingine inapelekea kucheleweshwa kwa wagonjwa hospitali. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kufahamu kama bodaboda hairuhusiwi lakini baskeli inaruhusiwa kubeba mshikaki kupeleka mgonjwa hospitali. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Kasalali Mageni akiomba mwongozo kwa swali aliloliuliza kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Swali lake lilikuwa ni swali la nyongeza, lakini swali la msingi lilikuwa la mbunge mwingine, na tulishatoa mwongozo hapa bungeni kuhusu nani anaweza kuomba kwamba swali lake lijibiwe kikamilifu. Ni yule mwenye swali la msingi. Ya nyongeza tunayataraji pia yajibiwe kikamilifu kabisa, lakini kwa sababu ni la nyongeza, maana yake sasa waziri anaweza kuwa hajajipanga kujibu kwenye hilo eneo kwa mawanda yake. Lakini hata hivyo, kwa sababu jambo hili lililozungumzwa linahusu kuokoa maisha ya wananchi, na wakati mwingine yanakuwa pengine ni ya mama mjamzito anapaswa kuwaishwa kwenye kituo cha afya ama zahanati kwenda kujifungua. Kwa mazingira hayo, nadhani serikali kipindi hiki imekuwa ikijibu maswali mengi hasa kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI kuhusu magari mengi ya kubebea wagonjwa ambayo yanakuja na ambayo yatapelekwa. Nadhani majibu yao yameashiria kwamba kila jimbo litapata magari mawili, lakini sisi hapa bunge tumewashauri kwamba waangalie namna ambayo majimbo mengine ni madogo, kwa hiyo kupeleka magari mawili ni kama litakuwa linakaa tu pale. Kwa hiyo wao wamechukua huo ushauri na wanaenda kufanya sasa kazi hiyo. Kwa hivyo naamini hata yale maeneo ambayo hayafikiki kabisa, serikali itatazama namna ya kupeleka usafiri huo ambao imechukua hatua hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wagonjwa wanafika hospitali wakiwa salama. Lakini sasa kuhusu matumizi ya hiki chombo sasa, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri ameeleza kwa ujumla wake kuhusu mipaka ambayo sheria yetu inaweka kwa ajili ya kuhakikisha raia wetu, raia wenzetu wanakuwa salama. Hayo ni mazingira ya kawaida na ni sheria ndivyo inavyosema. Lakini kwa sababu hiyo ni katazo la jumla, yule askari anayetaka kumshusha mgonjwa kwenye bodaboda nadhani yeye ndo ana shida kuliko sheria, kwa sababu anamuona ni mgonjwa na anataka amshushe ili amfanye nini sasa pale, kwa sababu huyo anayeendesha chombo hawezi kumbeba huyo mgonjwa. Kwa nadhani ni jambo ambalo ni la kutazama katika mazingira ya udharura, na kwa namna hiyo, kwa sababu sheria yetu inalikataza jambo hilo kwa ujumla, waziri hawezi kutoa agizo hapa kwamba jamani, akiwa mgonjwa abebwe. Hapana. Ndio maana serikali inafanya hatua mbalimbali za kuhakikisha wagonjwa wanafikishwa hospitali salama wakiwa kwenye gari ya kubebea wagonjwa. Lakini kwa yale mazingira ya udharura, nadhani maaskari washauriwe tu, na sisi kama bunge tunawashauri waangalie mazingira ya wale wanaowakamata, kwa maana ya kwamba wakiona yule aliyebebwa ni mgonjwa wamwache awai hospitali, kwa sababu hata wakikaa naye pale wao sio madaktari. Kwa hiyo wamwache awaishwe hospitali, na huwezi kukataa kwa sababu mwingine angebebwa mgongoni. Sasa akibebwa mgongoni ataenda mwendo gani? Na akibebwa mgongoni huwezi kumkamata. Sasa kama akibebwa mgongoni huwezi kumkamata, basi hata hicho chombo kinachomsindikiza kama ni mgonjwa kweli, basi usimkamate, mwache amwaishe mgonjwa hospitali. Lakini hata hivyo natambua unaweza ukawepo udanganyifu, kwa maana ya kwamba mtu sasa kwa sababu amekamatwa anajifanya sasa amezidiwa na homa imepanda. Nadhani askari watatumia hekima kutazama nani ni mgonjwa na nani sio mgonjwa, kuliko kuwakamata wale ambao wamebeba wagonjwa alafu mgonjwa anafia njiani. Inakuwa kidogo haileti picha nzuri, kwa sababu ni mazingira ya dharura. Kwa hiyo lazima utumie njia za dharura.